Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Shalom mpenzi mtazamaji wa Haleluya Malangoni TV. Upo nami mtumishi wa Mungu Beatrice James. Ninao ujumbe nataka kuzungumza na wewe. Tutasoma katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 18. Nitakufundisha kuomba bila kukata tamaa. Katika mstari wa kwanza nitaunukuu, anasema Yesu akawaambia kwa mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Mfano alikuwa anaonyesha kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa mjane na alikuwa na jirani yake ambaye ni kadhi, mtu ambaye alikuwa hamchi Mungu. Kwa lugha nyingine kadhi ni kama hakimu, alikuwa hakimu. Mtu huyo alikuwa hamchi Mungu, lakini yule mama mjane alikuwa ni mhitaji. Kwa hiyo akawa ana shida, ndipo akaenda kwa yule hakimu ili apate kumpa kile anachokihitaji. Yule hakimu kwa vile alikuwa hamchi Mungu na alikuwa hajali watu kabisa, neno linajieleza kabisa, linatueleza kwamba alikuwa hajali watu. Tunajua ya kwamba mtu ambaye hajali watu ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa, ni mtu ambaye hana upendo, yaani hata akikuona una shida hawezi kukusaidia. Lakini yule mama alienda kwa imani. Ndio maana hata Mungu mwenyewe anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina haja naye. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba kwa imani. Kwa kama yule mama mjane, ni kweli alikuwa anajua kwamba yule kadhi au yule hakimu hajali watu, lakini mimi nitaenda tu kuomba kwa sababu najua anachokihitaji anacho. Kwa yule mama akaenda pale akapiga hodi, yule baba akawa hamuitikii. Lakini yule mama hakukata tamaa, aliendelea kuita, aliendelea kugonga hodi, aliendelea kumwita, aliendelea kuomba. Baadaye yule hakimu au yule kadhi alisema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu na sijali watu, lakini kwa sababu huyu mama tena alisema ananiuzi, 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 nitampa. Kwa nini? Aliona huyu mama ananipigia kelele, huyu mama hakati tamaa, anapiga hodi, nipo ndani simuitikii, lakini hakati tamaa, bado yuko hapa, basi nitampa haki yake. Kwa ndivyo hata sisi tunakuwa tujifunze kwa yule mama. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba akawapa ule mfano kupitia yule mama kwamba na sisi tunatakiwa tuombe kama yule mama bila kukata tamaa. Kwa nini? Tunajua tunachokiomba Mungu anacho. Sasa kwa nini tukate tamaa? Kwa hatupasi kukata tamaa. Kukata tamaa ni kukosa imani. Na mtu ambaye hana imani, Mungu hana haja naye. Huwezi ukapata chochote kwa Mungu kama hauna imani. Ndio nasema imani ni kuwa na uhakika. Maana unapomwendea Mungu tayari una imani ya kwamba ninachokiomba Mungu anacho na atanipa. Lakini kwa yule mama tunajifunza alikuwa na uvumilivu. Kuna neno linasema hivi, Mungu wetu hachelewi wala hawahi, yeye anajibu kwa wakati wake. Kwa hiyo tunapaswa kuomba kwa uvumilivu. Uvumilivu unaambatana na imani. Huwezi ukawa mvumilivu kama hauna imani. Kwa hiyo hili ni neno ambalo mtazamaji nilitaka nikushirikishe, na Mungu akusaidie usikate tamaa, uendelee kusonga mbele na mtu wa kuomba. Mungu akubariki sana. Amen.